Lakini watu walienda mbali sana wakasema kwamba labda Sheikh Sharif Majini una ugomvi wowote na Diamond Platnumz ama labda mlishawahi kukorofishana miaka kadhaa iliyopita.
Mimi unaponiambia kwamba nina ugomvi na Diamond Platnumz, katika maisha yangu sijawahi kumuona live hata siku moja. Yaani sijawahi kumuona hivi live Diamond Platnumz. Hatujawahi kuonana wala hatujawahi kusalimiana wala hatujawahi kukutana, wala siwezi kulumbana na Mwijaku na wala sina muda wa kulumbana na Mwijaku.
Anakuambia ufute kauli yako.
Sioni kauli ya kufuta, sasa nafuta nini kauli? Sioni kauli ya kufuta, sasa nafuta nini kauli?
Tangu uanze kuzungumza mambo ya Diamond Platnumz tunaona kabisa Diamond Platnumz maarufu kama Simba baba lao hajawahi kukujibu chochote. Unadhani kwa nini Diamond Platnumz amenyamaza, hasemi jambo lolote kuhusu wewe? Karibu Sheikh Sharif.
Sasa mimi anijibu nini? Sasa mimi anijibu nini?
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania ni wasaa mwingine ambao tumeamua tukusogezee Sheikh Sharif Majini, wengi mnamfahamu, na leo anakwenda kunguruma ndani ya channel yako pendwa kabisa PTV Tanzania. Bwana Sheikh Sharif Majini, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Sawa, habari za leo?
Habari nzuri, tunamshukuru Mungu, tunaendelea na Ramadhani. Tuko katika kumi la mwisho sasa, tumelianza rasmi. Itku minan nari, kumi maalumu ili lenye ubora na utukufu wake. Naam.
Harakati za maisha zinasemaje Sheikh Sharif?
Maisha yanaenda vizuri, maisha mazuri, maisha alhamdulillah, kila kitu kinaenda sawa. Naam.
Sawa, jambo ambalo limeshangaza mashabiki wa Diamond Platnumz lakini pia wadau mbalimbali ambao wanakufahamu wewe Sheikh Sharif Majini ni pale ambapo ulizungumza kuhusu Diamond Platnumz kusoma Biblia siku ya mtoko wa Pasaka pale Mlimani City, lakini pia Diamond Platnumz kuombewa na Nabii Malisa. Sheikh Sharif Majini, labda uliona nini hadi kuzungumza maneno kidogo ambayo yalileta ukakasi kidogo?
Kusoma Biblia sio tatizo, na wala kuombewa na mchungaji au mtu yoyote wa imani nyingine sio tatizo. Tatizo liko kwenye imani. Lakini kama unaombewa kama kuombewa tu kisha yakaisha na hauombewi kwa imani na hausomi kwa imani, wala hamna tatizo. Tatizo Biblia hata mimi naisoma, Qur'ani naisoma, kina Mazinge tumekuwa tukisoma nao Biblia sana, tukifanya nao mihadhara, Biblia majumbani mwetu zipo, wachungaji wengi, marafiki zangu wengi tumekuwa tukifanya nao mijadala ya dini, kuelimishana, kwa sababu ni mijadala ambayo tumekuwa tukifanya miaka mingi sana ndani ya nchi yetu ya Tanzania, hata Kenya, Uganda, Rwanda, kote tumekuwa tukifanya. Kwa hiyo Diamond Platnumz labda watu wamechukulia tofauti, inategemea mwandishi aliniuliza swali gani nikamjibu vipi basi.
Wewe huna nia mbaya na Diamond Platnumz kwa kile kitu ambacho alikifanya?
Yule ni kijana, na kama ni kijana, mimi unavyonifuata mwandishi kama wewe, nitakujibu kile kinachostahili, kisichostahili siwezi kukujibu. Kwa hiyo inategemea na wewe utaikaje katika peji yako ili story iweze kwenda. Umeshanielewa eh? Alichokifanya amefanya kwa mtazamo wa kazi yake, hakufanya kwa mtazamo wa kiimani kama wenyewe wanavyoongea. Amefanya kwa mtazamo wa kazi yake, kwa sababu kazi yake ya mziki na kazi yake kama mkurugenzi wa habari katika kituo chake inamruhusu kufanya kazi ile. Basi hamna tatizo. Acha tu kama ni kusoma aendelee kusoma Biblia, kama ni kuombea aendelee kuombewa.
Okay. Lakini watu walienda mbali sana wakasema kwamba labda Sheikh Sharif Majini una ugomvi wowote na Diamond Platnumz ama labda mlishawahi kukorofishana miaka kadhaa iliyopita.
Muhammad Rasulullahi, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na walio pamoja nao ni wenye nguvu juu ya washirikina au makufari au wasiokuwa Waislamu. Ruhamau bainahum, wanahurumiana wao kwa wenyewe kwa wenyewe. Tarahum rukaan sujada, utawaona wakirukuu na kusujudu wakitafuta fadhila zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi Lazima niwe na huruma kwa Muislamu mwenzangu na hata asiyekuwa Muislamu. Mandhari ni Mtanzania. Watanzania ni watu wenye huruma, lakini ni watu wenye kukumbushana. Endapo kama mimi inapotokea nimekosea, nikikumbushwa kwangu ni kheri, wala sitakiwi kukasirika. Kilichokuwepo ni huruma, kama huruma ya kukumbushana. Kama mtu umeteleza uambiwe, hata kama utakuwa na ukubwa wa kiasi gani, hata kama ukifika ukubwa wa tembo, fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kumbusha, aliambiwa Mtume, hakika ukumbusho utawanufaisha waumini. Mimi unaponiambia kwamba nina ugomvi na Diamond Platnumz, katika maisha yangu sijawahi kumuona live hata siku moja. Yani sijawahi kumuona hivi live Diamond Platnumz. Hatujawahi kuonana wala hatujawahi kusalimiana wala hatujawahi kukutana kabisa.
Kabisa
Yani kwa nitakuwaje na ugomvi na mtu kama huyo? Mimi sio mwanamuziki, hata mara moja sijawahi kuiona hata sura yake hivi.
hujawahi kabisa kuonana naye, Ila tunamuona mtandaoni na kuangalia nyimbo zake.
Kwenye mtandao namuona akifanya baadhi ya mambo yake, lakini kumuona hivi live sijawahi kumuona. Tena nilimuona kwenye mtandao kipindi akiwa anafungua msikiti kule Morogoro kwa Babu Tale. Hapo ndo nikawa sasa nimemuona, kwa sababu unapofanya jambo lolote la kheri la dini, mimi huwa nakimbilia kufungua na kuliangalia lile jambo, Kuna nini pale.
Kuna nini pale?
Kwa hiyo nilimuona akifungua msikiti nikafurahi, nikaona amefanya jambo zuri na jambo la kheri pia katika jamii.
Sawa, niliona pale Mwijaku ambaye anajiita DC wa Instagram aliandika kwamba unakurupuka mno, hupaswi kuhukumu mtu. Kumbuka Mwambino ni kiongozi wa taasisi ya habari na katiba hairuhusu kufungamana na upande wowote. Alichokifanya ni wajibu wake kama kiongozi. Kumbuka kuwa uchamungu wa mtu uko moyoni.
Mwijaku kama Mwijaku ana haki ya kuzungumza kwa sababu yeye anajiita chawa. Kwa hiyo na anajulikana kwamba ni chawa wa Platnumz. Alafu mimi Mwijaku ni rafiki yangu. Mimi kashakuja nyumbani kwangu kunioji na Sudi Brown, sio mara moja wala mara mbili. Na mara ya mwisho mimi kukutana naye Mwijaku ilikuwa ni airport wakati naenda zangu Nairobi asubuhi 11 alfajiri, tulikutana airport pale na tukawa tumezungumza baadhi ya mambo. Nilikuwa na project zangu ambazo nilimwambia nitamshirikisha. Kwa hiyo Mwijaku mimi ni rafiki yangu na fikiri kaandika kwa utashi wake na wala mimi sina ubaya naye Mwijaku. Umeona bwana eh? Yeye kashaandika, lakini mimi ni kiongozi nayejiheshimu, ni mtu ambaye ninaikubalika na ni mtu ambaye ninachoongea naongea sio kwa chuki, naongea kwa upendo, naongea kwa upendo wa Kiislamu, naongea kwa upendo wa Kitanzania, na wala sina wivu na mtu, kwa sababu kama riziki Mwenyezi Mungu ananipa za kutosha nyingi tu kwa kazi zangu. Umeona bwana eh? Kwa hiyo Mwijaku kaongea kwa maoni yake, hayo ni maoni yake, wala siwezi kulumbana na Mwijaku na wala sina muda wa kulumbana na Mwijaku.
Anakuambia ufute kauli yako.
Sioni kauli ya kufuta. Sasa nafuta nini kauli? Labda afute yeye, yeye ndo akaifute hiyo kauli. Mimi siwezi kufuta kauli, nitafuta kitu gani yani? Kitu gani kibaya ambacho nilichozungumza labda yeye akionyesha? Kwa hiyo mimi sioni kitu cha kufuta hapo.
Na hapa alipoandika kwamba umekurupuka kuzungumza, hii ina ukweli ndani yake shehe?
Mimi sijakurupuka. Mwandishi wa habari ananifuata kama wewe ulivyonifuata hivi. Na huyo aliyekuja kunioji kanioji kutaka maoni yangu. Napokurupuka maana yake ingekuwa nimeita media, nimewaita waandishi wa habari ili nielezee hilo jambo. Sasa mimi nimefuatwa kutoa maoni. Hayo ni maoni yangu. Sasa ikiwa leo jamani mtu akitoa maoni inakuwa sasa tena anashambuliwa, ina maana watu wasiambiwe ukweli? Kweli ataambiwa, utabaki kuwa ukweli. Kul haka wa inkana mura, sema kweli japo kwamba ukweli unauma. Ukweli siku zote huwa unauma, lakini uzuri sindano imeingia. Ndio maana unaona mtu unashambuliwa sana kila kona kwenye mitandao, huyu anaongea hiki, huyu anaongea hiki. Wewe kaa zako kimya, mandhari una hofu ya Mungu na kumtegemea Mungu. Ukimtegemea Allah kwa kila jambo, basi Mwenyezi Mungu anakusimamia. Alhamdulillah, ujumbe umefika.
Lakini muziki wa Diamond Platnumz wewe unaonaje kiujumla, msanii wetu huyu?
Diamond Platnumz ni mwanamuziki mkubwa. Ni mwanamuziki mkubwa Afrika Mashariki, mwanamuziki mkubwa Afrika, ni kijana anayejituma, ni kijana ambaye vijana wengi wanapenda kuwa kama yeye, ni kijana ambaye Mwenyezi Mungu amemwakishia nyota, Kwamba mvuto na kuonekana na kipato. Kwa hiyo atumie kipato vizuri katika kusaidia vijana wenzie, ili nao vijana wenzie wafike kama hapo walipofika, kwa sababu hata wewe Harmonize uliomtaja wewe pia watu wasingemjua kama sie Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni kijana asiyekuwa na roho mbaya pia tunaweza tukasema, sababu anawasaidia watu wengi. Naam.
Sawa. Unapokuwa unaona mziki wa Bongo Flava unazidi kusonga hivi, wewe kama Sheikh Sharif Majini unapata picha gani kwenye harakati nzima za mziki wa Bongo Flava Tanzania?
Hiyo ni ajira kwa upande wao. Ni ajira kwa upande wao. Kama ni ajira basi inawasaidia wao na familia zao. Kwa hiyo wamshukuru Mungu. Kama Mungu ameamua wao riziki yao wapate kwa upande huo, basi waache waendelee kupata hizo riziki zao, lakini kubwa wamkumbuke Mungu. Wamkumbuke Mungu katika kila hatua ya maisha yao.
Tangu uanze kuzungumza mambo ya Diamond Platnumz, tunaona kabisa Diamond Platnumz maarufu kama Simba baba lao hajawahi kukujibu chochote. Unadhani kwa nini Diamond Platnumz amenyamaza, hasemi jambo lolote kuhusu wewe? Karibu Sheikh Sharif.
Sasa mimi anijibu nini wakati mimi niliombwa maoni? Ikiwa kila jambo utataka kujibu, maana yake si unataka bifu. Na afu mimi ni ushauri tu, sio kwamba nilizungumza labda kuhojiwa kwa chuki. Na wala sihitaji kujibiwa, kwa sababu utakaponijibu unanijibu kitu gani? Mimi nimefikisha ujumbe, ujumbe huo haujibiwi. Ujumbe unaopokea ni mawili, aidha upokee ama uache. Kwa hiyo ujumbe hautakiwi kujibiwa. Upokee kama kuupokea ama upuuzie. Basi.
Unatamani Diamond aseme chochote?
Siwezi kutamani aseme chochote. Kwa nini aseme? Asiseme, akae kimya hivyo hivyo. Kukaa kimya ni dawa kubwa sana.
Ni dawa.
Dawa kubwa sana.
Okay. Nilifanya mazungumzo na ambaye ni baba mlezi wa Diamond Platnumz ambaye anaitwa Mzee Abduli. Mzee Abduli nilizungumza naye jana, anakwambia kijana wake yuko sawa, hana makosa yoyote kusoma Biblia. Na pale ilikuwa ni mtoko wa Pasaka, na yeye ndiye muasisi wa Wasafi Media, ndio alichukua jukumu zima la kuendesha shughuli ile. Haya maneno ambayo alizungumza baba mlezi wa Diamond Platnumz, wewe unaonaje?
Hayo ni maoni yake. Hayo ni maoni yake, siwezi kuyapinga. Siyapingi maoni yake. Katoa maoni vizuri. Naam.
Sawa, tunaelekea sasa kumaliza mfungo wa Ramadhani. Sheikh Sharif Majini, una lipi la kuambia Watanzania?
Cha kuambia Watanzania, tuzidi kuwa na hofu ya Mungu. Tumuombee rais wetu, tuiombee nchi yetu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, Dr. Samia Suluhu Hassan, Dr. Hussein Mwinyi, tuwaombee hawa, waziri mkuu, makamu wa rais, baraza la mawaziri. Nchi yetu ndo hii hii, Tanzania ndo hii, hatuna nchi nyingine ya kwenda. Tuzidi kuwa na umoja, dini ziheshimiane, Mkristo amheshimu Muislamu, Muislamu amheshimu Mkristo. Tuheshimiane katika misingi ya utu na umoja na mshikamano na kuheshimu dini ya kila mtu, na tusiwe na fursa ya kuchezea dini. Tusiipe fursa mtu yoyote kuweza kuchezea dini yoyote, dini ya Kikristo, dini ya Kiislamu, kwa sababu dini ni imani, dini sio siasa. Dini ni imani ambayo mtu unazaliwa nayo, siasa unaikuta, michezo, mipira, sijui mziki unaukuta, lakini dini unazaliwa nayo. Dini ni imani ambayo iko karne toka karne. Kwa hiyo kikubwa wa Tanzania tuwe na umoja, tuzidi kuwa na mshikamano, tumuombe Mungu taifa letu liwe na riziki ya kutosha. Naam.
Mimi nashukuru sana kwa muda wako Sheikh Sharif Majini. Tumezungumza kwa ufupi tu kuhusu Diamond Platnumz pamoja na wewe. Bila shaka watazamaji wameelewa kitu ambacho umezungumza. Huna ugomvi na Diamond Platnumz, lakini pia
sina ugomvi na Diamond Platnumz, aendelee na kazi zake kama kawaida, lakini yeye ni kijana wa Kiislamu, amkumbuke Mungu. Najua anafanya mambo mengi, hata mwaka jana amefutulisha watu sana pale Tandale, amegawa sadaka ya sikukuu pale, amewapa watu pesa nyingi tu. Kwa hiyo anafanya mambo ya kheri, anayafanya hapo ya kheri kwa kheri. Anapofanya mazuri mpongezeni, na mtu akikosea aambiwe. Mlipaji ni Mungu wala sio mwanadamu.
Nashukuru sana bwana mtazamaji wa PTVTanzania, huyo ni Sheikh Sharif Majini, wengi mnamfahamu, na leo tumekuja hapa tumezungumza naye mambo mengi sana kuhusu Diamond Platnumz. Sheikh Sharif Majini amezungumza mambo mengi sana, kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana kwa yale mambo ambayo Sheikh Sharif Majini Amezungumza kupitia microphone za PTVTanzania. Kwa hiyo hapo chini kuna maandishi mekundu ameandika subscribe. Unaweza kubonyeza hayo maandishi mekundu, lakini pia comment hapo chini ni muhimu sana ili mambo yaweze kwenda sawa. Na hii ni PTVTanzania.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTVTanzania